Shalom, shalom. Mungu wa baraka awabariki sana sana sana. Wengi mmekuwa mnatuandikia kuhusu vipindi vyetu mbalimbali na mmekuwa mkitutumia SMS pamoja na kutupigia simu. Mungu wa baraka awabariki sana. Naitwa Apostle PKE. PKE inafahamika namna hiyo. Kirefu chake ni Patrick Kayimbi Emmanuel, lakini nafahamika kwa Apostle PKE. Nita Apostle PKE, inua maisha yako. Nikualike rasmi kwenye hiyo kipindi, na jinsi unavyoendelea kututazama maisha yako yasiwe tena kama ilivyokuwa. Unaweza kushare hiyo kipindi kwa watu wengine, lakini pia unaweza kumpigia mtu mwingine simu ili pia aendelee kutufuatilia. Na Mungu wa baraka ainue maisha yako. Mungu abariki mlio Marekani, mlio Australia, mlio nchi mbalimbali mnaoendelea pia kutufuatilia. Mungu abariki mlio Tanzania na nje ya Tanzania, na Mungu wa baraka awainue. Kabla tuanze kipindi chetu maalum, naomba tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina lipitalo kila jina, ninakabidhi ndugu mtazamaji wangu mikononi mwako. Ninaomba anapoendelea kufuatilia kipindi hiki, maisha yake yaweze kubadilika na jambo jipya likatokee kwa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Okay, nikukaribishe rasmi kwenye kipindi kimaalum sana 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 ambaye Mungu ameweka mbele yetu kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yako. Kabla ya yote, tusome Luka sura yake ya kwanza na mstari wake wa 37. Luka sura ya kwanza na mstari wa 37. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa hakuna neno, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Nataka nikwambie hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Sijui kitu gani kinakutesa, sijui kitu gani kinasumbua maisha yako, sijui kitu gani haiendi kwenye maisha yako, lakini niko hapa, ninayo habari njema kwako ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Mungu wetu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Fungua tu imani yako na kuna jambo litatokea. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu miaka 12, lakini siku ile aliposikia habari ya Yesu Kristo, Biblia yangu inasema alisema moyoni mwake, nikigusa tu mavazi yake hakika nitapona, kwa sababu alielewa ya kwamba kwa Mungu wetu hakuna neno lisilowezekana. Wewe unayenisikiliza, hakuna umbali kwenye nguvu za Mungu. Achilia imani yako na Mungu wa miujiza atabadilisha maisha yako. Kabla niendelee, sikiliza, tazama tangazo hii, alafu fuata maelekezo na Mungu wa baraka atakuinua. Karibu usikilize hiyo tangazo. Amen.
Prophetic Breakthrough Service Dar es Salaam. Huduma ya maombezi na ukombozi, Prophetic Breakthrough Service. Mungu ambaye Mungu anamtumia kupita kawaida kwa mafundisho ya kinabii, kuponya wagonjwa, miujiza ya papo kwa papo, kufunguliwa, kupewa tamko na neno la maisha yako. Si mwingine ni yule yule Apostle PKE. Ni Prophetic Breakthrough Service. Vile vile huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itakuwepo kila siku baada ya ibada. Ili kumwona Apostle, andika neno ibada ifuatiwe na majina yako na mahali ulipo. Tuma kwenda namba 0713075013 au 0766780580. Mtumishi wa Mungu atakuombea, atakueleza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Pia huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itaendelea. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Ni pale Breakthrough Service. Tembelea YouTube, njoo na familia yako. Hakika hii siyo ya kukosa. Prophetic Breakthrough Service. Chaneli yetu Deliverance TV Tanzania, Facebook House of Prayer Center Apostle PKE au Apostle PKE Patrick Kayimbi Emmanuel, na Instagram House of Prayer Center au Apostle underscore PKE. Email patrickkayimbi@gmail.com. Wote mnakaribishwa. Fire, fire.
Sina mashaka moyoni, amefuta machozi yangu. Yeah. Shaka moyoni, amefuta machozi yangu. Yeah.
Jinsi umetoka kutazama hiyo tangazo, Apostle PKE mtumishi wa Mungu anahudumia. Mungu aliye hai anainua maisha ya watu. Biblia inasema ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa nini uteseke? Mungu akaniambia, mwanangu PKE, niandalie ibada ya kuleta upenyo kwenye maisha ya watu. Nataka nikwambie, ibada hizi ni ibada za upenyo. Nini ambazo haziendi? Njoo ukutane na watu ambao walikuja kwenye huduma hii, maisha yao yamekwama, lakini walipofika kwenye huduma hii, Mungu aliachilia upenyo kwenye maisha yao. Sikiliza baadhi ya ushuhuda. Hizo ni baadhi tu ya ushuhuda, na Mungu anaweza kukutendea pia. Sikiliza baadhi ya ushuhuda huu, alafu narudi kwako kuendelea na wewe. Amen.
Wote mnakaribishwa.
Upako ulio mahali hapa ukabadilisha historia yako. Ninatangaza kwa mamlaka wa jina la Yesu, hautaondoka mahali hapa ukiwa na shida yako. Uliyembeba kwenye picha akutane na uweza wa Bwana. Aliyepotea ninatangaza akarejee kwa masaa 24. Ninatangaza maji uliyobeba mahali hapa ikapone, hata ni ukimwi ikapone kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka wa jina la Yesu, jinsi umekanyaga kwa madhabahu hii ya kitume, yeyote aliyevuruga maisha yako akavurugike mwenyewe kwa jina la Yesu. Natangaza yeyote aliyevuruga maisha yako akavurugike mwenyewe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeroga maisha yako akarogeke mwenyewe kwa jina la Yesu. Historia yako ikabadilike kwa jina la Yesu. Natangaza historia yako ibadilike kwa jina la Yesu. Hautaonewa tena na uchawi, hautaonewa tena na uganga. Ukitoka hapa wewe ni mtu mwingine. Biblia yangu inasema watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu waliotekwa, watu hawa wamewekwa kwenye mashimo, watu hawa wamefungwa kwa magereza, wala hakuna asemaye rudisha. Ninatangaza kwa madhabahu ya urejesho, ninasema aliyekuibia akurudishie afya yako, akurudishie uchumi wako, akurudishie utajiri wako, akurudishie elimu yako, hata nyota iliyoibiwa ikarejeshewa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema rudisha tena,
Rudisha, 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 rudisha,
tena, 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 tena.
rudisha, rudisha.
Natangaza ni wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Kama ni wewe unarudishiwa, piga kelele, sema amen.
Amen.
Tena, tena, piga kelele tena, mara ya tano tena, mara ya sita, mara ya saba, shangilia tena.
Amen. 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 Amen.
Tembea, tembea, tembea. Kwa jina la Yesu. Tembea, tembea. Umekuwa mzima. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Natangaza uponyaji wako. Hautatembelea tena simu. Hautatembelea tena simu. Ya baba, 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 tembea. Tembea imekwisha. Tembea imekwisha. Tembea. Kwa jina la Yesu. Sikiliza. Unaitwa nani? Ulikuwa huwezi kutembea bila fimbo kabisa. Kwa muda gani? Miaka 5. Bila fimbo ulikuwa huwezi kutembea. Lakini sasa hivi umesikiaje? Unaweza kutembea. Tembea.
Kweli kweli ilikuwa ni kuketishwa. Yaani mimi na project yangu moja, yaani wateja walinisahau kutoka Jumapili hapa Jumatatu, yaani wateja walinitafuta. Mwingine ananiambia mbona dada ulikuwa hata upatikani kwa simu, lakini simu yangu utakuta iko tu off, yaani iko online, lakini mteja anakwambia nilikuwa nakutafuta sikupati kabisa.
Hii wiki imekuwa ni wiki ya baraka kwangu.
Wow, wow, wow.
Namshukuru Mungu sana sana.
Wow, wow.
Na pia mi huwa naingia kwenye ofisi za watu, lakini mtu unakaribisha kama vile mfalme. Yaani namshukuru Mungu sana mpaka nimeitwa kwenye ma interview, nimeenda na nimefanikiwa.
Amen. Wow.
Namshukuru Mungu sana. Amen.
Amen. Ongeza makofi. Kuanzia dakika hii nalinda muujiza wako kwa damu ya Yesu. Mungu akuketishe zaidi kwenye ofisi ya watu wazito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga kelele, amen. Ongeza makofi.
Asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Asha Ali, nakaa Kitunda. Namshukuru sana Yesu wa hapa aliyonitendea mengi tu. Nilianza kushuhudia mwanzo, muda tu nimeshuhudia, leo nashuhudia mengine.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na paka nyumbani kwangu, juu ya paa, mlangoni kwangu, chooni kwangu, madirishani kwangu, wanapiga makelele, yaani mpaka basi, mpaka mtu ulale. Mpaka majirani wananiambia wewe paka wako, wewe mwanga nini? Paka wako wanakufuata hao. Mimi nikasema haya bwana sawa, kama mimi paka wangu haya, itafika mwisho tu. Nikamwambia hivyo. Kuanzia ile siku ambayo tulikuwa katika mchanga pale, sikumsikia paka wala nani wala nini. Kimya.
Imekwisha.
Mpaka leo.
Imekwisha.
Imekwisha kabisa.
Wow.
Nashukuru sana madhabahu ya hapa yamenisaidia sana sana sana.
Wow.
Na Mungu ambariki sana bwana huyu nani? Nani wetu mkubwa wetu huyu hapa.
Barikiwe sana.
Akae milele na milele hapa, atuhudumie tupone watu wote tulioko hapa.
Mungu atuponye.
Mungu abariki sana.
Barikiwe na wewe pia. Na BPK. Ukisahau nakumbuka tu ile PK PK watoto wanakulaka ile.
Prophetic Breakthrough Service Dar es Salaam. Huduma ya maombezi na ukombozi, Prophetic Breakthrough Service. Mungu ambaye Mungu anamtumia kupita kawaida kwa mafundisho ya kinabii, kuponya wagonjwa, miujiza ya papo kwa papo, kufunguliwa, kupewa tamko na neno la maisha yako. Si mwingine ni yule yule Apostle PKE. Ni Prophetic Breakthrough Service. Vile vile huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itakuwepo kila siku baada ya ibada. Ili kumwona Apostle, andika neno ibada ifuatiwe na majina yako na mahali ulipo. Tuma kwenda namba 0713075013 au 0766780580. Mtumishi wa Mungu atakuombea, atakueleza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Pia huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itaendelea. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Ni pale Breakthrough Service. Tembelea YouTube, njoo na familia yako. Hakika hii siyo ya kukosa. Prophetic Breakthrough Service. Chaneli yetu Deliverance TV Tanzania, Facebook House of Prayer Center Apostle PKE au Apostle PKE Patrick Kayimbi Emmanuel, na Instagram House of Prayer Center au Apostle_PKE. Email patrickkayimbi@gmail.com. Wote mnakaribishwa. Fire, fire.
Sina mashaka moyoni, amefuta machozi yangu. Yeah.
Mungu akubariki. Jinsi umetoka kusikia hizo shuhuda, huyo Mungu anaweza pia kubadilisha historia ya maisha yako. Nikualike rasmi ndani, sikiliza ujumbe huu ambaye nilikuwa ninahubiri na maisha ya watu yalibarikiwa. Na wewe sikiliza ujumbe hizi na Mungu akuinue. Kabla nirudi kwako nikuombee na maisha yako yabadilike. Kila unabii kwenye maisha yako ikutane na ule mtu wa unabii wako leo.
Amen.
Kama una unabii wa kuwa mtu mkubwa, kuna mtu wa kukufikisha pale. Ameshuhudia hapa kwamba amepigiwa simu, una kazi, una vyeti. Maana kuna kazi mahali ilikuwa inahitajika, lakini ibidi mtu anayemjua amuunganishe pale. Una unabii wako leo, ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule unabii ukutane na mtu mwenye unabii wako. Kila unabii ulio nao natabiri leo kwa jina la Yesu.
Hata kama yuko kijijini namleta leo.
Amen.
Kama yuko nje ya nchi namleta leo.
Amen.
Kama juu namba yako akutane na namba yako.
Amen.
Mtu ambaye ameandaliwa kwenye unabii wako ili atimize ule unabii, mahali popote alipo, hivyo mkono juu, piga akisema njoo. Anakanyaga ardhi, labda kama anapaa juu kwa juu, anabaki juu kwa juu, anatembea tu kwenye gari, hajawahi kushuka chini. Kama anakanyaga ardhi, ninatabiri leo hiyo ardhi ikamkatae, hiyo ardhi ikamkatae kwa jina.
Na la Yesu.
Mahali atakaoenda kukupinga, ardhi itamkataa.
Amen.
Mahali ataenda kukufanyia uchawi, ardhi itamkataa.
Amen.
Mahali ataenda kinyume na wewe, ardhi itamkataa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema yoyote aliye kinyume na maisha yangu, kama anakanyaga ardhi, nawe kanyaga hivi, kama anakanyaga ardhi, kuanzia leo ardhi nisikilize, kila aliye kinyume na jina langu na maisha yangu na huduma yangu, awe mchawi, awe mganga wa kienyeji, awe ni nani, kila aliye kinyume na maisha yangu, ardhi nisikilize, kuanzia leo ukamkatae, ukamkatae kwa jina la Yesu.
Yeyote aliye kinyume na maisha yangu, kama anakanyaga ardhi, kama anakanyaga ardhi, kuanzia leo ardhi nisikilize, kila aliye kinyume na jina langu na maisha yangu na huduma yangu, awe mchawi, awe mganga wa kienyeji, awe ni nani, kila aliye kinyume maisha yangu, ardhi nisikilize, kuanzia leo kamkatae, kamkatae kwa jina la Yesu.
Rema soto keraba rikaba ya norobo. Ardhi inakataa watesi wako.
Amen.
Chochote watakaofanya kinyume nawe kwenye ardhi haitafanikiwa.
Amen.
Chochote watakaokusemea kwenye ardhi haitafanikiwa.
Amen.
Kama walichukua nazi wakaipasua kwenye ardhi njia panda, haitafanikiwa tena. Ardhi na wakataa, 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 ardhi na wakataa.
Amina. Amen. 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 Amen.
Sema ewe ardhi, nisikilize, juu yako yuko Mungu anayekuona kuanzia leo.
Nisikilize. Juu yako yuko Mungu anayekuona kuanzia leo.
Kila aliye kinyume na maisha yako, ewe ardhi, ukamkatae.
Kila aliye kinyume na maisha yako, kamkatae.
Kila atakayeniendea kwa waganga, ewe ardhi, ukamkatae.
Kila atakayeniendea katae.
Kila atakayesema PKE PKE atafanikiwa, ewe ardhi, ukamkatae kwa jina la Yesu.
Kila atakayesema Rosina, Rosina sitafanikiwa, katae kwa jina la Yesu.
Popote watakaoenda na jina langu kinyume na maisha yao, ewe ardhi, wasifanikiwe.
Popote atakaoenda jina langu na maisha yangu ifanikiwe.
Rama seketele. Leo sio ibada ya kawaida. Leo sio ibada ya kawaida.
Amen.
Leo tunadili na maroho.
Amen.
Leo tunadili na wafalme.
Amen.
Ninachofanya ndio ukija kupita kwenye maji yanatimia.
Amen.
Pandisha sauti tena kubwa, sema amen. Tena amen. Wana vitu ya kukaa na wewe hivi nikueleze, sababu naona antena kama mnara, lakini baadaye naona ile antena kuanguka, lakini ilipoanguka haikuanguka juu mpaka chini, ilianguka ile ngazi ya kwanza, alafu ikafika eneo la nne ikashikiliwa, lakini ngazi ilikuwa kama na eneo sita. Izaliwa ngapi?
Sita.
Sita. Piga Yesu makofi. Nimesema hiyo mnara ilikuwa na sehemu ngapi? Sita. Lakini wewe umezaliwa wangapi?
Wanne.
Wewe wangapi?
Wanne.
Nimesema hiyo mnara ilipoanguka ikashikiliwa na mnara wangapi? Piga Yesu makofi. Unaelewa ninachoongea? Hiyo mnara ilipoanguka ikashikiliwa na mnara wangapi? Piga Yesu makofi. Unaelewa ninachoongea?
Hiyo neema iliyokuwa kwa baba yako imeangukia kwako. Baba yako ndiyo mtu mkubwa sana, kubwa sana, alikuwa na upenyo mkubwa, lakini ilishindikana. Lakini ule mnara haijaanguka chini, imeshikiliwa kwenye ngazi wanne ambaye ni wewe. Na Mungu ananiambia atakufanya kuwa mtu mkubwa na atakuinua. Shika jina mtu anaitwa Fabian, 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 Fabian. Una mchumba wala mikopo na fedha, lakini kuna vita itatokea ndani yenu, lakini Mungu anasema msiogope, kwa sababu mchumba ni wako. Naona nataka atume watu waende kwenu, lakini una pesa nasubiri. Una mchumba, una mtu uko naye,
Ndiyo. Ndiyo.
mnaishi pamoja?
Mm?
Ni mchumba au mko naishi pamoja?
Hatuishi pamoja.
Ni mchumba wako.
Mm.
Anafanya kazi wapi?
Ndiyo. Gongo la Mboto.
Masuala gani anafanya? Kazi gani?
Upo kwenye ofisi ya mikopo.
Ofisi?
Mikopo.
Naona Mungu anakubali huyo mtu, naona mbele yako, lakini Mungu anasema mtakutana na misukosuko, lakini msimame kwa maombi.
Amen.
Wewe una neema yeye, lakini wewe ulifungwa na ndugu zako. Kuna maelekezo Mungu ananipa, nitakupa baadaye.
Amen.
Nipata vizuri na nitakusaidia.
Amen. Amen.
Njoo. Usilie, wewe una
Prophetic Breakthrough Service Dar es Salaam. Huduma ya maombezi na ukombozi, Prophetic Breakthrough Service. Mungu ambaye Mungu anamtumia kupita kawaida kwa mafundisho ya kinabii, kuponya wagonjwa, miujiza ya papo kwa papo, kufunguliwa, kupewa tamko na neno la maisha yako. Si mwingine ni yule yule Apostle PKE. Ni Prophetic Breakthrough Service. Vile vile huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itakuwepo kila siku baada ya ibada. Ili kumwona Apostle, andika neno ibada ifuatiwe na majina yako na mahali ulipo. Tuma kwenda namba 0713075013 au 0766780580. Mtumishi wa Mungu atakuombea, atakueleza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Pia huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itaendelea. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Ni pale Breakthrough Service. Tembelea YouTube, njoo na familia yako. Hakika hii siyo ya kukosa. Prophetic Breakthrough Service. Chaneli yetu Deliverance TV Tanzania, Facebook House of Prayer Center Apostle PKE au Apostle PKE Patrick Kayimbi Emmanuel, na Instagram House of Prayer Center au Apostle_PKE. Email patrickkayimbi@gmail.com. Wote mnakaribishwa. Fire, fire.
Sina mashaka moyoni, amefuta machozi yangu. Yeah.
Kwaya na waimbaji mbalimbali watakuwepo.
Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa na mtumishi wa Mungu naitwa Apostle PKE. Jinsi umetazama kipindi hiki, tuandikie ujumbe sasa hivi. Andika wakati wa ushindi, alafu tuma ujumbe huu kwenda kwenye namba ilizo chini ya skrini yako. Andika dakika hii, tutakuombea na tutakuhudumia. Lakini usisahau kutuma ushuhuda wako. Lakini pia mahali popote ulipo, uwe Kawe, uwe Sinza, Gongo la Mboto, Mbagala, Pugu, mahali popote, Mikocheni, uwe Masaki na kualika, nataka nikwambie Yesu anaonekana. Karibu kwenye ibada zetu, na Mungu wa baraka atainua maisha yako. Usipange kukosa, na historia yako itabadilika. Je, unayo imani ya kwamba kwa maombi yangu kuna jambo linaweza kutokea? Naomba niombe na wewe. Kumbuka Luka sura ya kwanza 37, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Naenda kuomba kwa ajili yako. Inawezekana unanitazama dakika hii uko hospitalini, Mambo hayawezi kwenda. Nimeomba kwa ajili ya watu wasioweza kushika mimba, wengine wako Kanada, Marekani, lakini Bwana alifungua tumbo lao. Nimeomba kwa ajili ya watu ambao walikuwa nchi mbalimbali, lakini Bwana akawafanikisha. Na mimi dakika hii nakuombea chochote kilichokutesa ikuache dakika hii katika jina na
Wote mmekaribishwa.
upako ulio mahali hapa ukabadilisha historia yako. Ninatangaza kwa mamlaka wa jina la Yesu, hautaondoka mahali hapo ukiwa na shida yako. Uliyembeba kwenye picha akutane na uweza wa Bwana. Aliyepotea ninatangaza akarejea kwa masaa 24. Ninatangaza maji uliyobeba mahali hapa ikapone, hata ni ukimwi ikapone kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa mamlaka wa jina la Yesu, jinsi umekanyaga kwa madhabahu hii ya kitume, yeyote aliyevuruga maisha yako akavurugike mwenyewe kwa jina la Yesu. Natangaza yeyote aliyevuruga maisha yako akavurugike mwenyewe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeroga maisha yako akarogeke mwenyewe kwa jina la Yesu. Historia yako ikabadilike kwa jina la Yesu. Natangaza historia yako ibadilike kwa jina la Yesu. Hautaonewa tena na uchawi, hautaonewa tena na uganga. Ukitoka hapa wewe ni mtu mwingine. Biblia yangu inasema watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu waliotekwa, watu hawa wamewekwa kwenye mashimo, watu hawa wamefungwa kwa magereza, wala hakuna asemaye rudisha. Ninatangaza kwa madhabahu ya urejesho, ninasema aliyekuibia akurudishie afya yako, akurudishie uchumi wako, akurudishie utajiri wako, akurudishie elimu yako, hata nyota iliyoibiwa ikarejeshewa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema rudisha tena,
Rudisha, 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 rudisha,
tena, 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 tena.
rudisha, rudisha.
Natangaza ni wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Wiki ya kurudishiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Kama ni wewe unarudishiwa, piga kelele, sema amen.
Amen.
Tena, tena, piga kelele tena, mara ya tano tena, mara ya sita, mara ya saba, shangilia tena.
Amen. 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 Amen.
Sikia mwanadamu, sikia leo mwanadamu, sikia mwanadamu, sikia leo mwanadamu, niongee nawe kidogo tu, niseme nawe kidogo tu, niongee nawe kidogo tu, nikusimulie jambo moja tu. Mwanadamu angepewa macho ya Mungu, mwanadamu angepewa macho ya Mungu, mwanadamu angepewa macho ya Mungu, asingeidharau leo yako, asingeidharau leo yako mwanadamu. Yeah. Oh,
Mwanadamu angepewa macho ya Mungu, mwanadamu angepewa macho ya Mungu, asingeidharau leo yako, asingeidharau leo yako.
mwanadamu, haleluya, huyo leo yako mwanadamu
Mwanadamu angepewa macho ya Mungu, mwanadamu angepewa macho ya Mungu, asingeidharau leo yako.
hajui kesho yako, ndio maana nakudharau.
Prophetic Breakthrough Service Dar es Salaam. Huduma.
Ya maombezi na ukombozi, Prophetic Breakthrough Service. Mungu ambaye Mungu anamtumia kupita kawaida kwa mafundisho ya kinabii, kuponya wagonjwa, miujiza ya papo kwa papo, kufunguliwa, kupewa tamko na neno la maisha yako. Si mwingine ni yule yule Apostle PKE. Ni Prophetic Breakthrough Service. Vile vile huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itakuwepo kila siku baada ya ibada. Ili kumwona Apostle, andika neno ibada ifuatiwe na majina yako na mahali ulipo. Tuma kwenda namba 0713075013 au 0766780580. Mtumishi wa Mungu atakuombea, atakueleza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Pia huduma ya kumwona mtu mmoja mmoja itaendelea. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Ni pale Breakthrough Service. Tembelea YouTube, njoo na familia yako. Hakika hii siyo ya kukosa. Prophetic Breakthrough Service. Chaneli yetu Deliverance TV Tanzania, Facebook House of Prayer Center Apostle PKE au Apostle PKE Patrick Kayimbi Emmanuel, na Instagram House of Prayer Center au Apostle_PKE. Email patrickkayimbi@gmail.com. Wote mnakaribishwa. Fire, fire.
Sina mashaka moyoni, amefuta machozi yangu.